Mungu akaniambia kwamba madhabahu ni kama udongo ambao unawekewa mbegu kwa ajili ya kukuza na kufanya ile mbegu kukua na kuongezeka mpaka kuzaa matunda. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine naweza kuzungumza kwamba madhabahu ni kama udongo ambao labda kwa sasa unaweza kuzungumza unapanda mahindi yakakua na kuongezeka yakazaa matunda, na ndivyo ambavyo madhabahu unavyoizungumzia kwamba ni udongo ambao tunaachilia mbegu, mbegu ambaye ni mtu. Kwa hiyo mtu kwa upande mwingine ni kama mbegu ambayo inapanda kwenye madhabahu ambayo ni udongo, ambayo inategemea kutoka kwenye ile madhabahu iweze kukua, iweze kuongezeka na ikomae pamoja na kuzaa matunda moja kwa moja. Kwa hiyo madhabahu kama madhabahu inaweza kuathiri maisha yako kwa asilimia kubwa sana unapokuwa upo tayari kuwa chini ya ile madhabahu, kwa sababu katika madhabahu kuna vitu ambavyo vinaachiliwa. Katika madhabahu yako mafundisho ambayo yanaachiliwa, yako maarifa ambayo yanaachiliwa na yanakupa namna ya kuishi, yanakupa namna ya kufikiri, yanakupa namna ya kuwaza ili uweze kuwa katika mfumo fulani wa maisha.